Ile picha hata kama haionekani kwa macho yetu ya kawaida inakuwa magnified, inakuwa kitu kikubwa, ili daktari ajue vile ambavyo atakutibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa kumejaa microscopic Christians magnifying problems. Praise be to God. Nikio tanathie ngwatanĩro ndarĩ mũrwaru mũno. You magnify the problem, it becomes so big. Bwana Yesu asifiwe. Avoid magnifying some issues. See God in those things. Praise be to God. Biblia inasema ya kwamba Caleb na Joshua walipotumwa na Musa, because ndani yao walikuwa na Mungu. Out of the 12, two of them, they did not magnify the problem. Waliona Mungu ndani ya, waliona Mungu ambaye atawawezesha kunyakua maeneo yale. Praise be to God. If we continue magnifying issues, Ngai ndakaingĩrĩra maũndũ-inĩ maitũ. Arenda tũmuone arĩ mũnene igũrũ rĩa thĩna ũrĩa ũngĩona wĩ mbere yaku. Praise be to God. Na kwa hivyo imefika mahali wa Kristo tushike Mungu vizuri na tukomae. Bwana Yesu asifiwe. Geithia ũcio ũngĩ. Mwe nĩ mwenya ndĩraria ta pastor. Nĩ maũndũ marĩa ndĩyoneire. Bwana Yesu asifiwe. Don't magnify an issue. See God in it. Ona Mungu katika ile hali. Hapo ndipo Mungu atakupeleka kiwango kingine cha kukuinua na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ah, ĩka ũguo. Ĩka ũguo. Praise be to God. Sometimes we magnify an issue. Ũgeciria nĩ ũkuma kanitha. Mũndũ ndarĩ weciria ũguo. Niĩ ndanagĩciria. Ta oya guoko igũrũ okorwo ũrĩ weciria ũguo. Kau kanitha nĩ ngũkaumania. Because you have magnified an issue. Hujaona Mungu ndani yake. Praise be to God. Kuna jambo unapitia pale nyumbani. Don't magnify it. See God in it. Wakati wale wengine wanaambia Musa, imundu cia bũrũri ũcio ciĩna ciũga nene, twĩona tũhana ndahi. Bwana Yesu asifiwe. Twĩona tũhana ndahi. Wakaambia Musa, hatuwezi. Caleb na Joshua wakasema, hapana, sisi tuko na Mungu, tutanyakua. Praise be to God. Hawa wengine wame magnify. Ngai akiuga na inyuĩ ũguo mweka mũgakuĩra werũ-inĩ. Kuna hatari wakati hatuoni Mungu. We magnify a problem. Let us see God in every situation that you are going through. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni dhoruba imeingia katika jamii yako, kwa familia yako, ona Mungu. Tafuta kusudi la Mungu katika ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ona Mungu atakaye kubadilishia hali na abadilishe mambo. Ukiangalia all watumishi wa Mungu tunaosoma kwa Biblia, God separated them. Whether he was separated out of rejection, whether he was separated through pain, whether he was separated through anything else, God separated that person and dealt with him. He refined that person. Akawa refined. Kubali kuwa refined. Na katika hii hali ya kutokea kama dhahabu, dhahabu ndionekaga oro ũguo, ĩgeragio mwaki-inĩ. Wakati tunapitishiwa katika moto, tuvumilie, tuone Mungu katika ule moto tumeingia. Bwana Yesu asifiwe. Daniel was separated, akawekwa kwa tundu la simba. Shadrach, Meshach, Abednego, they were separated, wakawekwa kwa moto. When God is in the process of making you somebody, you will go through a certain pain. Bwana Yesu asifiwe. We must allow God process to take us through. Unapochagua mbegu, huo unaweka kwa mchanga, si ndio? Ũcagũraga mbegũ, ũkamĩ separate, ũkaga kũrĩa gĩtheri, ũkamĩ separate ĩrĩa njega biũ, ĩrĩa strong, ũkamĩikia tĩri-inĩ, ĩgakua, ĩkamera rĩngĩ. No nginya twĩtĩkĩre gũkua maũndũ-inĩ mamwe, tũmere rĩngĩ nĩgetha Ngai atũtũmĩre. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima tukufe, tupitie hali zingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Mkristo anapokufa, moko ma Jesu, Jesu ambirwo mũtharaba-inĩ, moko magĩkua, magũrũ magĩkua, kĩongo agĩkua, ũguo tiwe ũtũraga. Bwana Yesu asifiwe. Wetĩkĩra moko makue ndũkehia na moko, wetĩkĩra magũrũ makue ndũkehia na magũrũ, wetĩkĩra ciĩga ciaku ikue ndũkehia nacio. Ngai nĩ arĩonekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Praise be to God. Kuna hali Mungu akikubadilisha, and when you are refined, na mtu akifika level ya being refined, he tũmaũndũ tũtagakũhĩnga tene tene kanitha-inĩ, he maũndũ ũtakaga gwĩka kanitha-inĩ tondũ andũ nĩ maririe na tondũ andũ nĩ maugire, kwa sababu umepitishiwa in a refined way na umekuwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Praise be to God. He maũndũ matehokagĩrwo ciana, mehokagĩrwo andũ agima. He maũndũ gwaku ũtangĩhokera twana twaku, wĩhokagĩra mũndũ agimara. When God is taking you through a refining process, look at Joseph. Auga handũ ha auge andũ arĩa othe nĩ nguoha. Kwanza we nĩwe wanyitire moko ũkĩnjoha ngĩnjikia irima. We nawe waugĩte njũragwo, alisema ya kwamba mwanjirĩire gwĩka ũru, no Ngai ecirĩire kũnjĩka wega. In other words, ndani ya moyo wake amesamehe. Ngeithia ũcio ũngĩ ũmwĩre, forgiveness is a must. Bwana Yesu asifiwe. Letting things go, it is a must so that God can use you. Some people tumehaba unforgiveness. Ugaga niĩ ndikamuohera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkohera mũndũ. We must let it go for God to use us. Praise be to God. You must let it go. Bwana Yesu asifiwe. Na twĩkĩre kĩo gĩa gwetha Ngai. Juzi nimeombea Muislamu ameokoka. Aliambia watu akawaambia, hivyo mnacheza na Mungu. Gũkũ ndoka kũrĩa ndĩrarĩ tũthiĩte ngwatanĩro akauga niĩ ona ndĩrona mathaa marĩa ndĩrahe Ngai ũyũ nĩ manini mũno, tondũ kwa Ithĩramu o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya ndĩ kĩgongona-inĩ. Wa Kristo ngĩũria wa Kristo rĩu rĩ, ũyũ ahonoka nĩ mũithĩramu, inyuĩ na inyuĩ nĩ gũthimĩra Ngai mathaa. Kĩo gĩa gũtungata Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kĩo bidii ya kutafuta Mungu. Praise be to God. When we are in the process of being separated, we must devote ourselves to seek God so that God can take us to another level. For you to be elevated, for you to be in a certain office God wants you to be. Okorwo nĩ kũingĩra wabici Ngai arenda ũingĩre, he maũndũ Ngai arabatara thĩinĩ waku. Na he igeranio irĩũka mũtũrĩre-inĩ waku, umĩre ũhana thahabu. Mungu anakuangalia, Mungu anakuangazia. Bwana Yesu asifiwe. We must let it go. Praise be to God. Two Sundays ago, kuna mama alikuja akaingia kanisa na aliye mkwasi ũrĩa wamũhĩngĩte kũndũ kũngĩ marĩ arĩ hau. Nikaona mtu ametokea kama analia, ngĩgĩeterera akĩrĩre arĩkie, akalia akalia akalia, makĩhĩmbanĩria makĩanjia kũrĩranĩra, ngiuga rĩrai, makĩrĩra makĩrĩra makĩgwa. Ngĩra kanitha rũgamai tũgoce aya mena mathĩna mao. Bwana Yesu asifiwe. So walipomaliza alisema ya kwamba I was in a process of forgiving this person. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma process ya kumuohera. Ngĩmera mũtikwenda kũmenya ũrĩa mwekanire na kũu mwarĩ, but you must forgive. Bwana Yesu asifiwe. Nikawasomea ile neno ambalo la genuine forgiveness or the real forgiveness, the First John 1:9. Bwana Yesu asifiwe. Mohanĩre, marekanĩre. Kwa hivyo kanisa tumejaa watu ambao wamebeba wale wengine. Wahĩtĩirio mĩaka 10 mĩthiru, nĩ baba wanyu, nĩ brother yaku, nĩ mũndũ wa kanitha, And even today, ndũrĩ wagĩa gĩkeno because you are in a cage of unforgiveness. So hata tukijaribu kumtumikia Mungu namna gani, and you're already caged in unforgiveness, Ngai ndarĩ na business na until you forgive. Joseph akasema mwacirĩire kũnjĩka ũru no nĩ ndamuoheire. Ngai acirĩire gũtwĩka wega. Wote walikuwa wameinama, akĩmera ũguo. Kumbuka ni mkubwa. Ũrĩa mendirie rĩu nĩ anenehire. Akĩmera inyuĩ mwecirĩire kũnjĩka ũru no Ngai acirĩire maũndũ mega, and he forgave those people, their brothers. How many of us will go to that level? Watu wamekukosea, umekosewa na fulani, lakini utasema ya kwamba sitazuilika kumtumikia Mungu, I will forgive. This, ukitaka kujua you have matured spiritually, it is the level of unforgiveness mahali umefika. The level of forgiveness. Ĩndĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre, reke turekanĩre. Ĩra Ngai akũhe roho wa kũrekanĩra. Maana hiyo that spirit imejaa. Imejaa kanisani, imejaa manyumbani mwetu, maihũrĩte nginya matũũra-inĩ. Level of unforgiveness, it is in another level. Na shetani sasa anajua ya kwamba vile atakamata Wakristo. Anasema wewe thiĩ na mbere na kuga nĩ wĩ mũhonoku, no ndũrĩ wohera ng'ania. Bwana Yesu asifiwe. You know, I got a revelation. Biblia inasema ya kwamba in the book of Job 1, Ngai arũgamĩte na ariũ ake, Caitani akĩoneka gatagatĩ. Onekire agĩka atĩa? Akuĩte bairo. We ũke mahoya maku makĩrwo macokio nĩ Ngai akauga aca, ũcio ndũkamuohere, ũcio ndakũrathimwo, kĩrĩa arahe ndakũheo. Nĩkĩ? Atũraga akuĩte mirang'ania. Hajai forgive. Ũkeherio raini-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ mũcukani, nĩ gũtũcuka aratũcuka. Tusije tukabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo if there is someone hujawahi forgive, let me tell you something. Ambia Mungu nisaidie, nipe roho ya kusameheana, niwasamehe, nifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Rora ũcio ũngĩ, wona nĩ athũkirie gĩthithi, mwĩre kaba tuohanĩre. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumalizia na malizia. Praise be to God. Forgiveness. Forgiveness. Ni watu wangapi hujasamehea? Forgive. Praise be to God. Ni watu wangapi hujasameheana? Let it go. Let it go katika maisha yako. Sometimes it is so painful kusamehea mtu. But ambia Mungu nisaidie. Give me a spirit of forgiving people. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mufasia, I realized ulikuwa unanituma ninakataa. Mufasia andũmaga ngarega. Kamwĩra ndikinyanĩirie ikĩro. Lakini kumbe kuna mtu alikuwa amenifunga mahali na sikuwa najua. Mwathani agocwo. Kuna mtu alikuwa amenifunga mahali na sikuwa najua. And it happened in one of the services. Tulipomaliza ibada na tulikuwa tunaelekea nyumbani, I met with that person. Na akaniambia nilimkwaza 7-8 years ago. I never knew. Na alikuwa na uchungu mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. And after that, mimi sijui vile nilipata kitu ndani yangu, kuna kitu kilitoka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kufunga kwa sababu you have never forgiven that person. Na Ngai akwagithie tamaa ya jambo fulani. Ndĩmwĩre maũndũ maya no ũnyitire in another level. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unafikiria ya kwamba this level siwezi fika, lakini katikati ya hapa kuna kitu kimekufunga.
Mwingine alikwazwa wakati alikuwa anaolewa, mwingine alikwazwa akiwa mtoto, na bado mpaka wakati huu, because of unforgiveness, that thing is still there. Na ukitaka kujua, unforgiveness hinders your blessings. The Bible says Job mpaka alipowa forgive marafiki zake ndipo alipata the double portion. Job 42:10. Hapo ndipo alifunguliwa, akimahoera, akiheo kindu na kindu. Kumbe ndani yake, from Job chapter 2, chapter 1, all the way the 41 chapters, bado alikuwa amefungwa in a cage of unforgiveness until he forgive. Ĩra Mwathani njohera, Mwathani nduta. In that it is a cocoon, inakuwa imefunga mtu na wewe hujui. Praise be to God. Mwathani agocwo. Unforgiveness. Simama kwa miguu yetu. Unforgiveness. Unforgiveness. When God is in a journey of separating you for elevation, unforgiveness can be a hindrance. And forgiveness can be a hindrance to someone. Na ukute ya kwamba you don't enjoy godly blessings just because you are in a cage. Maana umefungwa. Praise be to God. Wale washirika nimekutana na wao wengi wamefungwa in a cage of unforgiveness, na mtu alisema huyu sitawahi msamehe, amefungwa, maisha yake imekuwa destroyed. Ũguo shaitani nĩamenyire karũrigi ga kũgucagia mũndũ, alikufunga in unforgiveness. Yes, you try to praise, you try to serve God in church, but you feel there is a limitation somewhere. Check the level of unforgiveness. Kwa sababu tunakwazwa kila siku and we have to have a spirit of forgiving other people. Nataka ufunge macho yako, mwambie Bwana nisaidie. Ambia Bwana, help me Lord, create a new heart in me, a heart of forgiveness. Create a new heart of me, a heart of letting it go in my heart. Huduma yako haijachipuka, haijatokelezea kwa sababu of the level of unforgiveness. Shaitani augaga thiĩ na mbere na gũtungata no nĩ njũĩ harĩa ngũthitangagĩra. Ambie Bwana atusaidie, ili Mungu atusaidie na atufikishe kiwango kingine. This journey of being elevated, this journey of being elevated na kupelekwa mahali pengine, God has a purpose for us. Kuna mtu God is separating. Mungu atakuseparate. Bwana Yesu asifiwe. God will separate you and there is a journey for you to go. Ingine itakuwa ya pain, ingine ni rejection, ingine ni hatred. Ambia Bwana nisaidie, maana hao watu nitakutana na wao, na ili nifikie malengo yangu ninahitaji kusamehe, ninahitaji kusamehe. Mungu nifikishe katika kiwango fulani, ninahitaji kusamehe. Ambia Bwana akusaidie. Create in me a new heart, a heart of forgiveness, a heart of forgiveness, a heart of forgiveness, a heart of forgiveness. Mwambie Bwana, help me to let it go. Help me to let it go.